Angalia hii nchi yetu kama sasa hapa Tanzania imekuwa na dhuluma mingi. Ukikuwa unachukua kiongozi wa upinzani umemweka na makesi kama hivyo, na siku za uchaguzi ndio huo, kwa ufupi hautaki aingie kwa debe na wewe ushambuya, hauwezi ingia naye kwa debe, maanake unajua kuingia ni one term. Na sasa hiyo one term ndio unazuia kwa kumweka ndani, unaona. Lakini hiyo kwanza vile anafanya ndio anahamasisha Watanzania kuliko angemwacha huru. Maanake sasa hii hakuna kitu anaweza ambia wale wengine. Wao pia ni wamesoma, wanajua nini inaendelea, wameona mfano ya Kenya, wameona mfano ya Tanzania, wameona mfano wa Uganda, wameona mfano wa Burkinabe, wameona mfano ya huko sehemu za Zimbabwe. Wameziona. Hata sasa hii pia wanatazama Malawi vile inaenda. Unaona? Wameona pale huko sehemu za Afrika Kusini. Wameziona zote. Sasa hakuna kitu unaweza wazuia. Wewe tenda haki, hii dunia huwezi beba kwa kichwa yako bwana. Wewe tenda pale unatenda, wakikataa waachie nchi yao, wewe kaa na mambo yako uendelee. Kwani lazima ukuwe rais? Kuwa rais ni kitu moja mzuri na pia ni mbaya. Ukiwa unafanya kudhulumu raia ni mbaya. Ukiwa unafanya raia wafaidike, hata utang'ang'ana na kuweka walinzi wengi. Ukiona rais amewekewa ulinzi kabisa, tayari ujue huyu ni mtu wa dhuluma.